Mzinga Sports na leo tupo hapa kwa tukio kubwa moja tu kwenda kufanya tathmini ya vilabu vya Tanzania ambavyo mwaka huu vitakwenda kuiwakilisha nchi kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa, kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika. Jina langu ni Imam Shughuli Mali, kiungo mshambuliaji jezi nambari 17 mgongoni, na kama ambavyo unaona kamera imemulika watu wawili, Gharibu Mzinga, Kilwa Finest, kwa ajili ya kwenda kufanya tathmini hiyo ya kina kabisa, na hasa tukiangazia wapinzani wa timu hizi za Tanzania kwa maana ya Azam FC, Singida Black Stars, Simba pamoja na Yanga Afrika. Gharibu Mzinga, hii ni Mzinga Sports.
Yeah, sure.
Yeah.
Sure. Nashukuru umenikaribisha, sasa sijui mimi nakukaribisha wewe.
Yote yanawezekana.
Basi karibu na mimi najikaribisha.
Ndio.
Yeah.
Tayari tumekwisha fahamu wapinzani wa vilabu vyote vinne ambavyo vinaiwakilisha Tanzania, lakini kubwa zaidi ambalo tunakwenda kulitazama kwa sasa kabla ya kwenda kutazama mengine ni wapinzani wa klabu ya Simba ambao ni kutoka nchini Botswana.
Yeah. Botswana. Yes, nimeona draw. Bahati nzuri tulikuwa tunafuatilia wote.
Ndio.
Yes, draw tumeona. Tumeona Gaborone United ndio wapinzani wao kutoka Botswana. Yeah, that's all. Au nijiulize mwenyewe.
Kwanza watu wengi pengine wanaweza kuwa wanahitaji zaidi kufahamu hawa Gaborone ni klabu ya aina gani?
Okay. Gaborone United, tunazungumzia moja ya klabu bora kutoka ndani ya Botswana.
Ndio.
Botswana Premier League ina timu ambazo zinafanya vizuri kwenye miaka hivi karibuni. Hapo unazungumzia Jwaneng Galaxy ambao pengine Watanzania wengi wanaifahamu Jwaneng Galaxy kwa sababu amecheza na Simba kwenye occasion ya Simba kufanya vizuri na Simba pia aliwahi kupewa surprise.
Ndio.
Lakini wengine watakuwa wanaifahamu Township Rollers. Yes, wengine watakuwa wanaifahamu BDF 11. BDF 11 ni timu ya miaka mingi sana. Yaani leo hii ukifata watu ambao wana age kuanzia miaka maybe 40 au 45 kwenda juu, ukiwaambia kuhusu kandanda ya Botswana watakwambia BDF 11.
Ndio.
BDF 11 ni klabu kubwa kwenye miaka ya nyuma, lakini sasa hivi limepotea, haina ile nguvu.
Ndio.
Lakini kwa hawa, kwa maana ya Township Rollers ndio GOAT, greatest club of all time kwenye kandanda ya Botswana. Ndio timu yenye mafanikio makubwa zaidi. Ndio timu yenye mashabiki wengi zaidi.
Ndio.
Wenyewe wanajiita Popa, jina la utani, kwa maana ya shujaa ambalo limejiumba kwa nguvu zake mwenyewe.
Ndio.
Umeona? Lakini Jwaneng Galaxy, Orapa United ni timu ambazo zinafanya vizuri, zimeleta revolution, lakini ni timu za miaka hivi karibuni.
Ndio.
Jwaneng Galaxy na Orapa. Orapa timu ya madini, ya migodini, lakini Jwaneng Galaxy alkadhalika pia ni timu ambazo zimekuja zina nguvu, lakini ni za miaka hivi karibuni.
Ndio.
Hata hii Galaxy tunaiona inafanya vizuri, inawakilisha kimataifa sometimes mpaka group stage. Miongoni mwa vitu ambavyo vimefanya wafanye vizuri ni uwepo wa coach Romarebuli ambaye ni South Africa.
Ndio.
Lakini kwa Gaborone United, hapa najaribu kutoa picha ya Gaborone United, watu wajue ni timu namna gani.
Ndio, ndio.
Lakini kwa Gaborone United ni miongoni mwa timu za miaka mingi, yani ndo daraja hili la kina Popa Rollers au Township Rollers ambao wamewahi kucheza na Young Africans hapa.
Ndio. Ndio.
Ndio daraja moja, lakini Rollers amefanikiwa zaidi kwa maana ya Gaborone United ina miaka mingi katika ligi, ilibeba ubingwa tangu miaka ya nyuma ile mpaka leo tunapozungumza bado inaendelea kubeba vikombe na ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Botswana. Kwa hiyo ni timu ambayo ina nguvu ndani ya Botswana.
Ndio.
Wapinzani wao wakuu ni Township Rollers na ndio wanatengeneza dabi ya Gaborone, kwa sababu Gaborone ni mji mkuu ambayo sasa hii dabi ya Gaborone kwa hizi timu mbili ndo kwa pamoja wanaitengeneza ile Gaborone dabi.
Ndio. Ndio. Yes.
Yeah.
Na pengine hiyo Gaborone United labda watu wanaweza kuwa wanajiuliza wachezaji gani pengine ni wachezaji wa kuchungwa zaidi, na pengine klabu ya Simba inapaswa kuchukua tahadhari zaidi kuhusiana na hawa wachezaji husika.
Swali zuri. Bwana Kamanyane Tatayaone, huyu ndio mchezaji hatari zaidi.
Ndio.
Of course wana wachezaji wengi hatari katika maeneo mengi, like the like of Tatenda Gora ambaye ni center back wao Ambaye alikuwa best defender last season, lakini Thatayaone Kamanye huyu ndiye mchezaji hatari zaidi kwa sababu ni striker ambaye anamtumainia, lakini ni top scorer.
Ndio.
Yeye pamoja na Jean Luamba. Jean Luamba ni mfungaji bora pamoja na Thatayaone huyu wa Gaborone walifungana magoli msimu uliopita, magoli 15 wote.
Ndio.
Jean Luamba akabeba hadi tuzo ya MVP wa ligi kuu ya Botswana, anatokea kwenye kikosi kinaitwa Tafic. Tafic ni timu ambayo imemaliza nafasi ya pili nyuma ya Gaborone United. Kwa hiyo Thatayaone ya Kamanye huyu ni mshambuliaji wa kutumainiwa ndani ya kikosi chao ambaye kafunga goli 15 last season, lakini hii anakuwa joint top scorer na Jean Luamba, ni mara ya pili kuwa mfungaji bora. Alishawahi kuwa mfungaji bora kwenye season 2018-19 ya ligi kuu ya Botswana, alifunga magoli 20.
Ndio.
Baada ya kufanya vizuri, Chippa United ya Afrika Kusini ikamchukua. Akaenda Chippa, akakaa kule muda mfupi tu, mambo ya kwenda vizuri South Africa, akarudi tena nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo yupo tena Gaborone United, na ndo msimu uliopita ame rise up tena kafunga hizo goli, kwa maana goli 15 ndo joint top scorer. Ni mshambuliaji mzuri ambaye huwa anaitwa hata kwenye timu ya pamoja ya Zebra. Zebra ni timu yao ya taifa ya Botswana.
Ndio.
Kwa hiyo huyu pia huwa anaitwa, lakini ukiachana na Zebra pia huwa anaitwa katika kwa wale ambao waliangalia COSAFA, hii COSAFA ambayo ilikuwa inafanyika South Africa, walikuwepo Botswana, Zebra walikuwa wanashiriki, Thatayaone kacheza na walimchezesha katika position mbili tofauti.
Ndio.
Kuna muda alimchezesha kama namba 10, kuna muda alimchezesha kama namba 9 na akafunga goli kwenye, mimi niliangalia mechi yao dhidi ya Zambia, sare magoli 3-3. Yeye aliandika goli moja hapo na ni mshambuliaji ambaye alisumbua sana katika ile mechi. Kwa hiyo kwa Gaborone United, Thatayaone Kamanye huyu ndio mchezaji hatari zaidi.
Ndio.
Wanao wengine lakini huyu ndio hatari zaidi. Yupo mwingine anaitwa Michael Chideu.
Ndio.
Leo kuambia off camera nilikwambia Michael Chideu ni miongoni mwa washambuliaji hatari, ingawaje hakuklik alivyokuwa Power Dynamos.
Yeah.
Alisajiliwa na Power Dynamos yeye pamoja na Andy Bob Boyeli. Na ilikuwa na wakati anasajiliwa Chideu alikuwa anaangaliwa kwamba huyu ndo atakuja kuwa striker hatari zaidi, na ni Mzimbabwe ingawaje anacheza Botswana. Ilikuwa nafikiriwa angekuwa hatari zaidi, lakini Boyeli ndo alienda kufanya vizuri zaidi kuliko Chideu.
Ndio.
Yes.
Lakini ili uwe bora lazima ufanye bora vitu bora mbele ya watu bora, na watu wengi wanaweza kuwa wanajiuliza ligi ya Botswana si miongoni mwa ligi 10 bora barani Afrika, lakini wanakuja kucheza dhidi ya Simba ambao wapo ndani ya ligi 5 bora barani Afrika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Watu wanaweza kuwa wanasema pengine Thatayaone amefanya bora kwenye ligi ambayo si bora.
Of course utaheshimu kwa wanahoja, lakini kuna mchezaji hapa nikitaka nikutajie, ingawaje yule sio Mbotswana, yuko Zimbabwe. Lakini kuna reference nataka nikupe, lakini hebu ni cancel hiyo.
Ndio.
Inawezekana ikawa Thatayaone kwenye ligi ya Botswana, we have to respect it. Ligi ya Botswana kweli sisi tumeizidi, lakini ndio sio ifikie hatua kudharau kabisa kwamba hawezi kufanya kitu.
Ndio.
Simba walicheza na Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy na Gaborone United. Gaborone ni kubwa kuliko Jwaneng. Ingawaje miaka hii Jwaneng imefanya vizuri kuliko Gaborone.
Ndio.
Wamecheza nao, waliwafunga kule, wakaja hapa wakala chuma tatu. Na wachezaji ambao hata kule hawakuwa matop scorer.
Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Na wakatolewa Simba. Kwa hiyo wana kumbukumbu ya vidonda kuhusu Botswana. Walishawahi kuumbuliwa kuhusu Botswana. Upande wa pili wa shilingi, huyu Thatayaone Kamanye tayari ameshathibitisha kwamba anayo sanaa ya kufunga. Yaani sanaa tayari ipo. Kwa hiyo kama tayari huyu mtu ana uwezo huo na amekuwa top scorer mara mbili, maana yake huyu mtu anaweza kukudhuru muda wowote.
Ndio.
Unaelewa eh?
Ndio.
Swali lako linanikumbusha msimu mmoja nyuma wakati Simba wanacheza na Power Dynamos.
Yes.
Alikuwa anatajwa sana Andy Boyeli kwamba anaweza kasumbua, lakini watu wakasema ligi ya Zambia sisi tumeizidi. Huyu Andy Boyeli anakuwa top scorer kwenye ligi ya Zambia ambayo sisi tumeizidi, yani tumeiacha mbali.
Ndio.
Lakini kweli Boyeli alipata wakati mgumu kwenye mechi ya kwanza ambayo ilichezwa Ndola.
Ndio.
Mechi ya pili imechezwa Azam Complex. Boyeli alikuwa kabanwa, haonekani. Chelsea
Moja.
ilibadilisha kwa sababu tayari huyu mtu sanaa ipo. Yaani inawezekana siku usimuone muda wote anakusumbua anafanya nini, lakini tayari kuna art katika miguu yake ya kufunga na ameshathibitisha mpaka anakuwa mfungaji bora goli 18 ligi kuu ya Zambia, tayari ana sanaa.
Ndio.
Huyu anakuwa mfungaji bora goli 20 anafunga.
Ndio.
Umeona katika ligi kuu ya Botswana msimu huu anafunga goli 15. Maana yake tayari huyu mtu ameshathibitisha kwamba sanaa ya kufunga ipo. Kwa hiyo haitakiwi kwa namna yoyote ile ku underrate huyu mpinzani ambaye anakwenda kucheza naye.
Ndio.
Yeah.
Gaborone na kocha Dimitar Pantev, raia wa Bulgaria, lakini yeye ni muumini hasa wa mfumo wa 4-3-3.
Yeah. Dimitar Pantev ndani ya Gaborone United aliingia katika dirisha dogo. Yes, alitokea Orapa United. Orapa United nilikwambia hapa ni timu ya mgodini, watu wa madini hao.
Ndio.
Ametoka Orapa, alifanya vizuri na Orapa ndo akamchukua wao kwa maana Gaborone United. Baada ya kuingia ndani ya Gaborone alibadilisha vitu vingi sana, kwa sababu Gaborone wakati huo wametoka kumtimua kocha wao ambaye alikuwa kocha, kuna kocha wao pale pale Botswana, walivyomtimua ndo akaingia yeye. Kwa hiyo baada ya kuingia yeye akaenda na winning streak, alishinda mechi 20 na zilikuwa over 20 matches unbeaten at home.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Yaani hajapoteza mechi akiwa nyumbani. Kwa hiyo katika ardhi yao ya nyumbani ni miongoni mwa vitu vigumu. Ushanielewa?
Ndio.
So ni kocha ambaye tukisema tukienda kwenye swala la kimfumo, mfumo it doesn't matter. Mfumo haufanyi kazi.
Ndio.
Lakini style of play ndio ina matter. Yaani unaweza 4-3-3 ndio mfumo ambao Pep Guardiola anautumia.
Ndio.
Kwa hiyo maanishi huyu anacheza kama Guardiola.
Ndio.
Style of play ya Guardiola na ya huyu tofauti, ila wanatumia mfumo mmoja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo tu kwenye makaratasi, but kwa experience ya Fadlu ni kocha mkubwa ukilinganisha na yeye.
Amekuja mwezi Januari lakini amefanikiwa kuipa ubingwa Gaborone.
Yeah.
Lakini kuanzia 2017 mpaka leo hii tunavyozungumza 2025, kwenye timu zote ambazo amekwisha wahi kuzifundisha amekaa kwenye msimu mmoja tu kwa kila timu.
Yeah, sure.
Ni kwamba alikuwa anafanya makubwa zaidi au kwa sababu kiwango chake pengine si cha kutisha kiasi hicho?
Inategemea. Hilo swali nimewahi kuulizwa pia kuhusu kocha wa Young Africans kwamba akaa yeye anakaa hapa anatoka hapa anatoka hapa. Inategemea pia na mazingira. Hatujui situation za kutoka toka mara kwa mara. Kuna vitu vingi sana ndani yake.
Ndio.
Kuna kutoka kwa kufukuzwa, kuna kutoka kwa ulifanya vizuri umeadvance umeenda sehemu nyingine, kuna kutoka kwa mazingira kwamba mimi mazingira hapa sijaelewa na quit mkataba, kuna ofa nzuri, kuna vitu vingi, kuna sababu nyingi za kutoka. Kwa hiyo leo miongoni mwa makocha wakubwa sana ndani ya Afrika ni Milutin Sredojevic.
Ndio.
Micho. Micho kapita matimu mengi kafundisha. Haimaanishi kwamba ni kocha mbaya, ila kapita timu nyingi, over 20 years yuko ndani ya Afrika.
Ndio.
Miongoni mwa makocha wengine pia anaitwa Fauzi Benzarti. Ni kocha mmoja hivi raia wa Tunisia.
Ndio.
Na amefundisha matimu mengi tena ni makubwa. Makubwa yale Afrika Kaskazini. Amekaa humo mote. Kwa hiyo kutoka kwenye timu moja kwenda timu nyingine sio kitu kikubwa sana cha kuzingatia. Mimi rai yangu kwa Simba, Simba wanaingia kwenye hii mechi kama favorite.
Ndio.
Sawa, timu namba 1 uwanjani. No doubt. Lakini wasiende kwa underrate.
Ndio.
Sawa, wasiende kwa underrate Gaborone United. Why? Kwa sababu tayari tulisha experience changamoto kutoka kwa Jwaneng Galaxy kwenda kwa Simba. Ukiachana Jwaneng Galaxy kwenda kwa Simba, timu hizi za COSAFA, timu za Southern Africa huku, hizi timu nidhamu yao ya kujihami ni ndogo, kujilinda nidhamu yao ni ndogo kweli kweli.
Ndio.
Kwa hiyo kama una uwezo kuipasua utaipasua, kama una nguvu ya kuipasua utaipasua kweli kweli.
Ndio.
Kama hauna nguvu ya kuipasua, yaani kama backline yako ni nyepesi, watakuja watakuzingua, utaamini.
Ndio.
Ushaona? Tumeona hapa Simba amewahi kuwapiga wale nani Platinums kutoka Zimbabwe chuma 4 hapa.
Yes.
Huo indai leo. Ipigwa kwa sababu Platinums, yani sio kama walikuwa wazuii, wanazuia lakini nidhamu hakuna.
Ndio.
Yani kuzuia wao is not a big deal. Yani falsafa tu ya mpira wa COSAFA sio hivyo. Walimpiga Jwaneng Galaxy hapa sio chuma 6 7 sijui 6 wamempiga hapa hapa, wamezifunga waliokumfunga hadi nani Swallows Mbabane magoli 3 sijui kule wakamfunga 4.
Sita, sita. Swallows. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo wamezifunga timu nyingi magoli mengi kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu zile timu. Lakini na wenyewe pia walishawahi kukuhurt. Walishawahi kukupiga pia chuma 3 kwa sababu wao wanakuja hivi.
Ndio.
Jwaneng Galaxy baada ya kuwa humiliated kule goli 2-0, alivyokuja hapa alikuwa hivi, anatiririka kwa sababu hana cha kupoteza.
Ndio.
Kwa hiyo wasiwa underrate, wanatakiwa kuheshimu ingawaje wao ni timu namba 1.
Kwa sababu hizo ambazo umeainisha tathmini hiyo fupi, umesema kwamba ni vilabu ambavyo vinashambulia zaidi kimchezo, lakini Simba tayari wamekwisha mpoteza Mohamed Hussein kwenye eneo lao la ulinzi, wamekwisha mpoteza Sheikh Fondoh Malone kwenye eneo la ulinzi.
Yeah.
Kipi kifanyike pengine?
Simba hawajamaliza kusajili. Yes, kwa mujibu wa viongozi wao bado wanaendelea kusajili.
Yes.
Kwa hiyo nadhani hilo ni kwenye engo ya usajili, waboreshe vipi maeneo hayo yote ambayo wachezaji wameondoka, tafsiri yake kwamba kuna replacement zitafanyika.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu watakuja. Wanahusishwa na nyota wengi tu huko kushoto hapo, center backs pia wanahusishwa na nyota wengi. Kwa hiyo kuna watasajili, naamini watasajili. Leo dili ya Kadim Diao inaonekana kama inaenda kufa ya fullback wa kushoto, wanatafuta fullback mwingine wa kushoto.
Ndio.
Kuna Herne Malonga ambaye ametoka Coastal Union, inatajwa kwamba tayari yuko Misri kwa ajili ya kwenda kuangaliwa na Fadlu Davids, ikiridhika amchukue.
Ndio.
Kuna Toka Carneiro ambaye dili yake pia inaonekana kama imeshakufa kutoka AS FAR Rabat katika upande huo huo mmoja.
Ndio.
Center backs pia wanatajwa na wachezaji mbalimbali. Kwa hiyo wanasajili. Kwa hiyo Mohamed Hussein hayupo, ndio sio Mohamed Hussein tu, hawapo nyota wengi wameondoka.
Yes.
Kwa hiyo replacement watazifanya. Yeah.
Kuondoka kwa nyota hao wengi, lakini msimu uliomalizika Simba walisajili wachezaji zaidi ya 13 wapya kikosini, na msimu huu inatazamiwa wachezaji pengine zaidi ya 8 wanaweza kuondoka kikosini baada ya kufungwa kwa dirisha la usajili.
Yeah. Sure.
Kuja kwa wachezaji wapya na kocha ingawa ni yule yule, wachezaji hao wapya na wanapaswa kushiriki michuano hii mikubwa Afrika, kunaweza kukawapa ugumu kiasi gani pengine, au ni rahisi kiasi gani kuweza kuwatengeneza kutokana na uwepo wa kocha yule yule?
Yeah. Okay, season mpya, mpira wetu wa Kiafrika timu nyingi zinasajili wachezaji wengi. Sio tu Afrika, worldwide. Yaani mara chache sana kuona timu imesajili wachezaji kidogo.
Ndio.
Na hapo tunaizungumzia Simba tu. Unaenda kwa Fountain Gate ukaona timu inavyobadilishwa. Umeona? Kwa hiyo kusajili wachezaji wengi ni kawaida.
Ndio.
Hata watani zao Young Africans wamesajili Balo.
Yes.
Timu yao nzuri, lakini bado wamesajili wachezaji wengi. Umeelewa? Kwa hiyo hata hao na wenyewe pia, kwa maana ya Gaborone United, na wenyewe pia wataingiza maingizo mapya mengi. Kwa hiyo Simba wanasajili wachezaji wapya, lakini sio msimu wa kwanza. Almost misimu yote hii wanaacha kundi la watu, wanachukua kundi la watu misimu yote hii.
Ndio.
Lakini misimu hiyo yote hiyo wanafika katika hatua za mbali za michuano ya CAF. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu. Hawa wanaokuja pia kwa daraja la Simba wanaleta wachezaji wengi ambao wana experience na hii michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wanapokuja wanafanya pre-season, good thing, wanafanya pre-season, wanaitengeneza timu kuwa na chemistry na muunganiko ili wafanye vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo sina doubt kwenye swala la maingizo mapya.
Bado wakifanikiwa kufuzu kwenye hii hatua ya awali watakwenda kukutana na timu kutoka mataifa yale yale ya kusini.
Yeah.
Watakwenda kukutana pengine na Simba Bora au Nsingizini ya Eswatini.
Nsingizini. E bwana.
Pengine inaweza kuwa rahisi kiasi gani?
E bwana, honestly kusema ukweli ni rahisi. Yaani kwenye makaratasi ni rahisi kwa maana ya naiona, kwa sababu unapozungumzia kwenye hiyo mechi ya pili maana yake ni njia ya Simba sasa kwenda hatua inayofuata.
Yes. Ndio.
Na waona Simba wakienda group stage. Na waona kwenye makaratasi hapo hakuna kumzuia wakishindwa.
Kwa kishindo.
Good thing ni kwamba we Imamu ni shahidi wa watu ambao wanatuangalia hapa.
Ndio.
Nilikuwa nimeongea na hapa na watu kutoka katika mataifa.
Yes.
Wenyewe walikuwa wanaipa nafasi Simba. Anasema kwa hizi timu tunavyoziona huko Simba ni favorite. Ushaona?
Ndio.
Yaani wenyewe wana appreciate kuhusu ukubwa wa Simba.
Ndio.
Simba Bora kutoka Zimbabwe, Nsingizini Hotspurs kutoka Eswatini.
Zimbabwe.
Ni mataifa yale yale ambayo at least Zimbabwe, at least Eswatini mpira umeanguka kwa kiwango kikubwa, umeanguka pakubwa sana.
Yes.
Hata zile timu zao si Green Mamba, si Green Buffaloes, si Mbabane Swallows zimeshuka kweli kweli.
Ndio.
Sawa?
Yes.
Mpaka Nsingizini Hotspurs anakuja kufanya vizuri, na ndio timu ambayo msimu uliopita dhidi ya RS Berkane on aggregate ilikuwa mabao 8
Stellenbosch.
dhidi ya Stellenbosch, mabao 8 ya South Africa.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ni timu ambayo haina msuli wa kushindana na Simba. Yaani ni any way msuli wa kushindana na Simba ni mgumu kweli kweli.
Ndio.
Simba Bora.
Yes.
Simba Bora ni timu inatoka Zimbabwe. Utaheshimu Zimbabwe kwa sababu Zimbabwe kuna talent sana, ndio kitu ambacho wanajivunia. Hawana nguvu ya kiuchumi. Ukiachana na hii timu, kuna timu mpya hapa imekuja inaitwa Yadah.
Ndio.
Yadah kidogo ina vihela hela, wamechukua hata kama wako nayo, wamejenga uwanja mkubwa, lakini kwenye hao Yadah wenyewe na timu zote hizo, the like of Dynamos, Platinums wenyewe na kadhalika, ni timu ambazo hazina tena nguvu.
Ndio.
And bad thing, hizi timu zote hizi kwa maana ya Nsingizini Hotspurs pamoja na Simba Bora, hakuna hata mmoja ambaye anacheza mechi zake nyumbani.
Ndio.
Zimbabwe mchezo, amini uwanja wao mkuu ni Barbourfields ambao hauna hadhi ya kuhodhi hii michuano.
Ndio.
Kwa hiyo they have to leave kwenda kutafuta viwanja vingine. Wanaweza wakaenda Zambia, wanaweza wakaenda South Africa. South Africa ndo waga kimbilio. Hata hawa Nsingizini Spurs wanaweza wakaenda South Africa, wanaweza wakaingia kwa majirani zao pale Mozambiki.
Ndio.
Mozambiki kuna uwanja unaitwa Zimpeto, ni uwanja mkubwa tu wa kisasa uko no, hata Zimpeto wenyewe pia ulipigwa bani, nimesahau.
Ndio.
Hivi juzi kati wa Zimpeto walikuwa wamepigwa bani. Kwa hiyo wataenda kwenye mataifa jirani, hata Malawi, Bingu Mutharika ni uwanja una hizo sifa, umejitosheleza.
Ndio.
Wanaweza wakaenda pia Gaborone kwenda kucheza pia kumejitosheleza.
Ndio.
Wanaweza wakaenda Zambia, Levy Mwanawasa. Kwa hiyo kuna viwanja ambavyo wanaweza kwenda kucheza.
Ndio.
Sasa Simba akipita hapa, maana yake anakwenda kukutana na wapinzani ambao kwao hawana.
Yes. Kwa mazingira hayo wanacheza mechi zote ugenini.
Mechi zote anaweza kwenda kucheza ugenini, yes. Kabisa. Kwa hiyo unaona kuna urahisi kwa Simba, kuna urahisi.
Ndio.
Nazungumzia urahisi. Sisemi kwamba Simba kashapita, ila kuna urahisi.
Ndio.
Ila kwenye football lazima uheshimu. Lazima uheshimu talent ambazo wako nazo Eswatini. Eswatini of course sio klabu ambazo zinatokea mara kwa mara kwenye group stage, lakini kwa hawa Simba Bora, kwa sababu mimi Nsingizini Spurs na Simba Bora nawapa nafasi Simba Bora. Simba Bora ni timu ya miaka mingi of course, lakini ilikuwa inaitwa Simba Stars.
Ndio.
Imebadilishwa leo hii inaitwa Simba Bora. Lakini ina misimu miwili tangu imepanda ligi kuu na wanachukua ubingwa. Mind you.
Kama walichokifanya Leicester.
Kama walichokifanya Leicester, yes, ndo mazingira yale yale. Yes, misimu miwili tu wanaenda kuchukua ubingwa. Maana yake kuna investment wameifanya. Kwa hiyo hutaki kudharau kila details.
Ndio.
Inawezekana ukadharau ligi yao na kila kitu, lakini usidharau kuhusu investment ambayo wameifanya, usidharau kuhusu talent ambazo wako nazo.
Ndio.
Hawa hawana nguvu ya kiuchumi, lakini wana wachezaji wengi wenye talent na wanawasupply maeneo mbalimbali mengi tu. Leo hii wa Zimbabwe wametawanyika kwenda katika maeneo mengi sana ya Afrika. Kwa hiyo you have to respect kwa kile ambacho wako nacho so far, lakini Simba bado ni favorite kwa hizo timu zote nne. Yeah.
Kasheshe. Lakini Simba pengine tunaweza kusema sasa msimu huu ni msimu wa maajabu pengine.
Kwa Simba. Yeah, sasa tukisema msimu huu mbali, kwa sababu naona Simba kaenda group stage. Kuanzia group stage hapa tunazungumza lugha tofauti. Kuanzia group stage tunaanza kuongea lugha tofauti, kwa sababu kule sasa mpaka unaingia group stage maana yake unakutana na wanaume wenzio ambao mmekamilika, mna misuli.
Ndio.
Simaanishi hao wanaokutana nao sio wanaume, lakini hawana misuli kama ile ya group stage. Hawana ile hadhi ya group stage, kwa sababu hizo timu zote ambazo tumezitaja hapa zote, hakuna timu hata moja ambayo imeingia group stage.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo wajitafute upya. Yeah.
Na hii ni Mzinga Sports na hii ni tathmini ya mchezo kati ya Simba dhidi ya Gaborone ambao wanakwenda kucheza kwenye hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba inakwenda kuiwakilisha Tanzania. Lakini si Simba pekee kwenye michuano hiyo, lakini pia hata Yanga Afrika nao pia wapo kwenye michuano hiyo. Anakwenda kukutana na nani? Mimi pamoja na wewe pamoja na Gharibu Mzinga, sote tupo hapa kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo tathmini fupi na ya kina kabisa.